Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Iko nguvu katika kusamehe. Unapoamka kwenda kutamkia asubuhi yako leo, samehe. Je, umeumizwa? Umewahi kuumizwa? Umeumiza wengine? Kuna watu wana uchungu juu yako. Maandiko yanatuagiza tusamehe. Mambo yanayoweza kufanya wachawi kukushambulia ama ushirikina ama uasi wowote ni kuacha Yesu kwa kukataa kuwasamehe wengine. Tambua, ili uweze kuona matokeo makubwa katika ofisi yako, katika kazi yako, lazima ukubali kusamehe. Aliniibia, alinidanganya atanioa akaniacha, alinilawiti, alinitapeli, nilimpa mtaji ukazama, alinifanyia fitina, aliua mama yangu, baba yangu, alinidanganya, kanizalisha, kaniacha. Samehe leo vyote hivyo ili Mungu akutetee. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu wa muda mrefu unafunga baraka. Kufanya mambo kabla ya kufikiri kunafunga baraka. Kukaa mahali penye mafundisho hafifu ya neno la Mungu kunafunga baraka zako. Kuzoelea neema ya Mungu. Namjua Mungu, Mungu anajua hivi na hivi na hivi. Mungu anataka usamehe. Yesu Kristo alifanyiwa mambo mengi mabaya, aliwasamehe wale waliomtesa, wale waliomuonea, wale waliompiga. Mungu anakutaka na wewe usamehe, mwana wa Mungu, ili uishi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka kwenda kutamkia asubuhi yako, uacha habari za kujipenda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwenye Mathayo 6:14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Chochote unachomuomba Mungu na umekataa kusamehe, Mungu hatakupatia kitu hicho. Amenituma niseme na wewe, wafanyakazi wenzako wasamehe, wazazi wako wasamehe, watu waliokutendea mambo mabaya wasamehe. Iko nguvu katika kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisamehe, Mungu atakupa watu wengine wapya watakao kupenda. Ukikataa kusamehe, Biblia inasema lolote mnalotaka nyie kutendewa, watendeeni wengine. Lile ambalo wewe hutaki kutendewa, usiwatendee watu wengine. Unapotamkia asubuhi yako leo, Yesu alitusamehe sisi. Wewe unakosea mambo mengi, Mungu anakusamehe na wewe samehe. Ukisamehe, ahadi za Mungu zitatimia katika maisha yako. Ukisamehe utapona. Ukisamehe utainuliwa. Ukisamehe Mungu atatuma wafadhili katika maisha yako. Kwa nini unasumbuka? Kwa nini una madeni? Umeshikilia watu moyoni. Unalaumu wazazi wako, unalaumu walimu wako kwa kukufelisha. Samehe. Unalaumu wanaume na wanawake waliopoteza muda wako. Samehe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema jua lisichwe ukiwa bado una shina la uchungu moyoni mwako. Uchungu ni roho ya kishetani na inaruhusu magonjwa na inaruhusu mashambulizi. Ndio maana una ndoto mbaya. Ninakuombea neema ya Mungu ya kusamehe ili hizi ndoto na majini wanaolala nawe, wanaotembelea maisha yako wakuachie. Yesu Kristo anatuagiza tusamehe. Yesu Kristo alipokuja, alipokufa, kwa kukufa na kufufuka kwake, sisi tumepata wokovu, ondoleo la dhambi, kutokuhesabiwa haki. Na ndio maana maandiko yanasema Yesu Kristo alifanyika kuwa sadaka kwa ajili yetu sisi, alitulipia deni. Alafu ukisoma Matendo sura ya 4 mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hawana jina lingine chini ya mbingu wanadamu walilopewa sisi kuokolewa kwalo. Alafu kuna mahali anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kuwa na mauchungu na kutokusamehe ni kupotea. Mungu anataka usamehe, biashara yako iendelee, huduma yako iendelee, watoto wako waendelee. Samehe, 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 mtu wa Mungu. Mwaka huu ambao unaenda kuanza, Mungu anataka uwe na amani na watu wote.
Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Huwezi kwenda mbele za Mungu kama una neno na mtu. Na ndio maana kuna wakati akasema kama una neno na mtu usitoe hata sadaka yako. Hebu patana na huyo bosi. Hebu sema ukweli, nilifanya hivi, nilifanya hivi, na Mungu atakusaidia. Unaposamehe unavuta uungu, unarejea ndani yako. Unapokataa kusamehe unasababisha ushetani unakuja katika kazi yako, biashara yako, ofisi yako, na unakosa kibali. Na kuombea neema ya kusamehe, roho ya uchungu na maumivu makali ya kuachilie katika jina la Yesu. Unapotamkia asubuhi yako leo, kuna umuhimu wa wewe kusamehe, kwa sababu Mungu amekusamehe vitu vingi. Mungu anataka uachilie watu, wasamehe. Umepoteza fedha, una kesi mahakamani, samehe, samehe. Ni mwanafunzi, ni binti, watu wamekudanganya, wamekulaghai, wameharibu maisha yako, hata una magonjwa, samehe ili uone baraka za Mungu. Pokea nguvu na neema ya kusamehe. Yesu Kristo alisamehe. Mfalme Daudi alifanya dhambi mbaya sana, alilala na mke wa Uria na alafu akamuua tena yule mwanaume. Ilikuwa ni dhambi mbaya. Wewe umefanya nini? Mungu anataka hata kama umefanya kitu chochote kibaya, samehe, samehe wengine, jisamehe na wewe, na uwaze moyoni mwako kutokurudia tena. Mwana mpotevu alikosana na baba yake, lakini alipozingatia moyoni mwake alirudi akaenda kuomba msamaha kwa baba yake. Tunaona baba yake alifanya sherehe. Mungu anataka kukubariki, Mungu anataka kukuinua, lakini Mungu anatamani usamehe hao watu, watoe moyoni mwako, waachilie. Pokea nguvu ya kusamehe katika jina la Yesu Kristo ili akubariki. Pokea nguvu ya kusamehe katika jina la Yesu Kristo ufaulu masomo. Pokea nguvu ya kusamehe katika jina la Yesu Kristo ili Mungu arejeshe afya yako tena. Pokea nguvu ya kusamehe katika jina la Yesu, Mungu aweze kukupa ndoa, akupe watoto na akupe mali tena katika jina la Yesu. Nina uhakika asubuhi ya leo nimesema na wewe. Kama hauko tayari kusamehe, unatunza uchungu, ni kama mtu anayekoroga sumu yake anakunywa mwenyewe. Samehe mwana wa Mungu, achilia, sahau kabisa, na utaziona baraka za Mungu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.